A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, na kukaribisheni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu pendwa cha Binti wa Kiislam. Kipindi ambacho kinamwongelea binti wa Kiislam katika mambo mbalimbali ya dini yake na ya jamii yake. Na kama ilivyo kawaida ya kipindi hichi, tunakuwa tunawalika wageni mbalimbali kwa ajili ya kuja kujadili mada tofauti ambazo zinamhusu binti wa Kiislam katika jamii yake na dini yake. Na leo niko na wageni katika studio zetu, tutakuja kujadili kwa pamoja mada ambayo inahusiana na alhaya au aibu. Utakuwa nami Shadia binti Ali, na ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, usisahau kuweza kusubscribe, like pamoja na kushare ili na wengine waweze kupata faida hii. Na ukiwa una swali, maoni au mawazo kuhusiana na kipindi hichi, basi usisite mpenzi mtazamaji wetu, unaweza ukatuandikia hapo chini katika sehemu ya comment, biidhnillahi taala tutazipitia. Na nawakaribisha wageni wetu katika studio zetu ili waweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu na kuingia moja kwa moja katika mada yetu ya leo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ala man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Kwa jina kamili ninaitwa Asma binti Hashim bin Humud al-Baharia. Na furaha sana kupata fursa hii ya kuwakumbusha mabinti wenzangu mambo ambayo alituamrisha Mwenyezi Mungu na alitukataza Mwenyezi Mungu. Shukran.
Tafadhali.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa hadahu ila siratin mustaqim wa zayyanahu bi akhlaqin karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Fatima al-Baharia. Nimefurahi sana kupata hii fursa ya kukumbushana na kuelekezana mambo muhimu ambayo yanatakiwa katika dini yetu ya Kiislamu. Shukran jazila.
Naam. Na baada ya wageni wetu kujitambulisha, kwa sasa tunaingia moja kwa moja katika mada ambayo tumeiweka mezani leo na kuijadili. Na mada ambayo tumeiweka mezani kama nilivyotanguliza kusema kwamba ni alhaya au aibu. Na kama tunavyoona katika jamii yetu sasa hivi, hii tabia ya haya imeondoka. Mwanamke hamheshimu mwanamme, wala mwanamme hamheshimu mwanamke, wala mwanamke hamuonei aibu mwanamme, wala mwanamme hamuonei aibu mwanamke, mkubwa hamuonei aibu mdogo, wala mdogo hamuonei aibu mkubwa. Na pia imeondoka hii haya na yameporomoka maadili ya Kiislamu katika jamii ya Kiislamu. Labda ukhti Asma, tunapokuja kwa upande wako, tunapolizungumzia neno haya lina mafuhumu gani?
Shukran. Maana ya haya ni kujuzia mwanadamu kwa kile ambacho hakiendani na itikadi yake ya Kiislamu na matendo yake na kauli yake.
Naam. Na labda kuna tofauti gani baina ya haya wal khajal?
Alhaya kafu an shar, yani mtu kujuzia na shari, yani kufanya alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuacha alichokatazwa na Mwenyezi Mungu. Na alkhajal kafu an khairi, yani kuwa hana elimu na kitu nacho. Mfano mtu kosha janaba hajui, lakini anaona haya kumuuliza shekhe au ustazi au mwalimu, eti anjidai kuona hapo haya.
Naam, na hii inakuwa sio haya bali ni khajal. Na kama ataiingiza katika haya, basi tunaweza kusema ni haya madhmum ambayo katika Uislamu haitakiwi Muislamu kuweza kujipamba nayo.
Inakatazwa hiyo.
Naam, labda ukhti Fatima, tukija kwa upande wake, kuna dalili zipi ambazo zimekuja kuweka targhib katika hii tabia ya alhaya?
Kwenye upande wa kuweka targhib katika hii tabia ya haya, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jalla yuhibbu alhayaa wassitr, hakika ya Allah mtukufu anapenda haya na sitra.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Na sitra. Naam.
Amefahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa yule mtu atakayejipamba na hili vazi la haya, basi atakuwa anapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na ridhaa zake.
Sallallahu alayhi wasallam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna likulli dinin khuluqan wa khuluqul islami alhaya, hakika ya kila dini ina tabia na tabia ya Uislamu ni haya.
Sallallahu alayhi wasallam. Alhaya. Naam. Naam.
Na amesema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhaya wal imani qurana, haya na imani ni marafiki wawili.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Idha irtafaa ahaduha rafaa sahibahu, ikinyanyuka mojawapo basi inamnyanyua na mwenziwe.
Naam.
Na katika hadithi hizi mbili tunaona kwamba haya ni kitu muhimu katika Uislamu.
Naam.
Na pia tunaona kwamba ikipanda moja wapo basi inakuwa inapanda mwenziwe, na vile vile ikishuka basi itakuwa inamshusha na mwenziwe.
Inamnyanyua na mwenziwe. Naam. Naam, labda kwa upande wa yule ambaye yuko mbali na hii tabia ya haya, labda kuna dalili yote ambayo imekuja kumhusu yeye?
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha ta'ala idha arada an yuhlika 'abdan nazaa minhu alhaya, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumwangamiza mtu mja wake basi anakuwa anamuondolea hii tabia ya haya.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Fa idha nazaa minhu alhaya lam talqahu illa maqitan mumaqitan, hautomkuta isipokuwa kwamba mchukivu na mwenye kuchukiwa.
Subhanallah. Naam.
Kwamba tunaona kwamba mtu akikosa hili vazi la haya, hii tabia ya haya, kwamba anakuwa ni mwenye kuvamia mambo maovu, mambo ambayo Allah amemkataza, na hii inapelekea kupata ghadhab za Allah na pia kuchukiwa na watu.
Subhanallah. Naam. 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 Na pia unaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwake yeye kwamba alikuwa ni mtu mwenye haya sana, kwamba imepokelewa kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam ashaddu alhaya min al'adhara, kwamba mtume alikuwa na aibu zaidi kuliko mwanamke kigore.
Naam, ndio.
Lakini kwa sasa hatuwezi kumzungumzia yule mwanamke kigore wa sasa tukasema kwamba alikuwa na mtume alikuwa na aibu kwamba kumshinda yeye. Kwa sasa hivi tukiangalia maadili yalivyoporomoka, kwamba mwanamke huyu ambaye tunaambiwa ni kigori na alikuwa na aibu enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi unamkuta kapanda daradara ya kuendea Magogoni, lakini sauti yake bado iko darajani, anasikika kwamba yeye anaongea, kwamba tayari maadili yameshaporomoka katika jamii na ile haya imeshaondoka kwa wanawake.
Subhanallah. Naam.
Na nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba unaendelea kuiangalia Istiqama Swahili TV. Kipindi hewani ni Binti wa Kiislam, mada ambayo iko mezani ni kuhusiana na alhaya au aibu. Tukija kwako Ukhti Asma, labda kuna aina ngapi za haya unaweza kuwafahamisha watazamaji wetu?
Shukran. Kuna aina tatu za haya.
Naam.
Ya kwanza alhaya min Allah, yani mtu kufanya alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu, kujizuia alichokatazwa na Mwenyezi Mungu, yani anafanya ambayo anayopendekezwa na Mwenyezi Mungu.
Kivipi?
Na ya pili alhaya min shakhs, yani mtu kufanya, yani anaona haya kumfanyia mwenzake kitu au kumtamkia mwenzake kitu ambacho kitamuudhi.
Naam.
Na ya tatu ni an-nafs, alhaya min an-nafs, yani kivipi?
Naam.
Yani mtu kufanya kitu ambacho mbele ya wenzake anaona haya, lakini kwa peke yake haoni haya. Yani akijulikana na wenzake na kwa ile sio, yani haya yake inaondoshwa, anajifedhehesha.
Tuje kwako Ukhti Fatima. Je, kuna lengo gani la kuwekwa hii tabia ya haya?
Katika malengo ya kuwekwa hii haya kwamba ni kustiri nafsi. Yani, vipi unastiri nafsi?
Naam.
Kwamba mtu anakuwa yuko mbali na yale ambayo yamekatazwa na Allah, ili na au jambo lolote ambalo litachafua nafsi yake au dini yake au imani yake, anakuwa anakaa mbali nalo.
Naam.
Na pia ni kufanya vizuri amali zake, yani anafanya kwa ikhlas na itqan, kwamba hafanyi jambo ambalo litamchukiza Allah.
Naam. Yani riaa minan nas, kujionyesha kwa watu
Naam. Na pia hafanyi hato, anakuwa anaogopa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asije akamkuta mahali ambapo kamkataza.
katika yale mambo ambayo amemwamrisha na akamkuta katika yale ambayo amemkataza.
Naam.
Naam. Labda Ukhti Asma, nikuulize swali la kichokozi kidogo, labda je, hii tabia ya haya unaichukulia ni miongoni mwa tabia za kimaumbile za binadamu au binadamu tu anaweza kakaa kaamka asubuhi akasema leo mimi naanza kuwa na haya na akaipata?
Alhaya katika maumbile ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anakuwa na hofu au anakuwa na aibu ya ovu, au anakuwa na aibu yake sije kajulikana na mtu, au anakuwa na hofu asije kafedheheka katika jamii.
Naam. Naam. Na hapo ndio unaona fitra inatembea.
Naam. Na kuna kisa kimoja kilitokea, kuna binti alitoka kwao lakini kavaa mavazi sio mazuri. Kutoka nje kulikuwa kuna maskani, ikawa anamnyoshia kidole. Sasa mtoto akakasirika kwa lile jambo, akarudi zao kwao. Kurudi kwao akamshtakia babu yake. Babu, kuna watu wananyoshia kidole, mimi sijapenda. Babu yake akamwambia, nakunyoshia wewe kidole kwa sababu ya mavazi yako. Yule mtoto kwamba vile akafurahi, akasema umevaa vizuri, umependeza. Babu akamwambia la, ila wanakunyoshia kidole kwa sababu huna haya, umewatokea mbele yao, umevaa nguo ambayo sio nzuri.
Yule mtoto akatia akilini, akarudi ndani, akavaa vizuri, ndipo akatoka nje akaendelea na safari zake.
Na hapo hakuudhiwa tena.
Hajaudhiwa tena hapo.
Naam.
Lakini mabinti wenzangu, tujue kama alhaya haya sio katika mavazi tu, bali kila kitu ambacho kinaingia katika Uislamu.
Kila tabia ya Muislamu inatakiwa iko mbele yake alhaya.
Ndio mwenendo, tabia, kauli, vitendo, kila kitu ambacho kinahusiana na nini? Na alhaya na Uislamu.
Na labda Ukhti Fatima, kwa upande wako, labda kuna faida zipi ambazo anazipata mtu akiweza kujigubika hili vazi la alhaya?
Katika faida ambazo mtu anapata akijivesha na hili vazi la haya, kwamba inamchunga kufanya katika kuingia katika maovu.
Naam.
Yaani yeye anakuwa ana hirsi, anachunga jambo lolote ambalo ovu litashusha thamani yake, likiwa dogo likiwa kubwa, basi anakuwa anaachana nalo.
Naam.
Na pia ni sababu yake yeye kupata sharaf, kutukuzwa na kuheshimiwa katika jamii, na sababu pia ya kuishi kwa amani katika jamii na utulivu.
Heshimika katika jamii yake. Naam. Naam.
Na pia kwamba tunaona kwamba ni utambulisho mkubwa wa imani yake, tabia yake na hata uzito wa dini yake.
Naam.
Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameonyesha mafikio ya huyu mtu mwenye haya pale aliposema innal haya min al-iman wal iman fil janna, hakika ya haya ni kutokana na nini?
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Iman.
Iman.
Na imani mafikio yake ni peponi.
Peponi. Naam.
Wa innal badhaa min aljafa wal jafaa fi nar, na mambo machafu yanatokana na uovu, na uovu mafikio yake ni motoni.
Naam. Wa na'udhu billahi min dhalik.
Amin ya rabbal alamin.
Naam. Labda nikukumbushe mpenzi mtazamaji, unaendelea kuiangalia Istiqama Swahili TV, kipindi hewani ni Binti wa Kiislam. Mada ambayo tunaijadili kwa sasa ni kuhusiana na alhaya au aibu. Labda Ukhti Asma, kwa upande wako unawapelekea nini watazamaji wetu katika ushauri wa jambo hili?
Na nasihi mabinti wenzangu tuwe na haya, kwa sababu mtu akiondokewa na haya, basi pia kinachofuatia ni nini? Ni dini. Na vikiondoka vyote viwili, dini na haya, basi mtu anakuwa kama mnyama ambaye aliyefungwa alafu akachiwa huru. Vile alivyoachiwa huru, anakuwa kama akili haipo, anafanya kile anachokiona mbele yake, anachojisikia.
Anakuwa hajua hata anaelekea wapi.
Hapo unamwona binadamu kaondokewa na haya, anafanya ambacho alichokatazwa na Mwenyezi Mungu na anaacha alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Na hapo ndo unamkuta yeye anafanya chochote tu, kizuri, kibaya, kinapendeza, kipendezi, kinachukiza, kinafurahisha, yeye anaenda tu.
Yeye anafanya tu. Naam.
Naam.
Na labda Ukhti Fatma, kwa upande wako.
Naam. Mimi nikikumbushia tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo na ni kigezo chema katika Uislamu na ni mwenye tabia nzuri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia kwa tabia zake nzuri pale aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad ni mwenye tabia nzuri kabisa.
Huwa ta'ala. Tabia nzuri kabisa. Naam.
Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuone, ukweli wa kumuonea haya, yani ipasavyo kabisa yani.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Na tunaona kwamba ni kuacha ambale ametukataza.
Ametukataza na kufuata yale ambayo ametuamrisha.
Naam, na pia hapa tunaona kwamba sunna mbili pia zimekutana, kwamba sunna ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya lile, kwa kujigubika na vazi la haya, na pia ni kuleta maneno, kutamka.
Sallallahu alayhi wasallam. Tamka maneno. Naam.
Na Mtume haamrishi jambo wala kufanya jambo isipokuwa lina faida na ndani yake.
Isipokuwa na yeye kalifanya au na faida ndani yake.
Naam.
Na hii ni kawaida ya dini ya Kiislamu kwamba haileti sheria yoyote isipokuwa kwamba ina faida kwa wale waja wake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aliyomuumba huyu mwanadamu na anamjua fitra yake iko vipi, na akimwekea sheria basi sheria hiyo inakuwa inaendana na ile fitra yake.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, na hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi hichi cha Binti wa Kiislam, mada ambayo tulikuwa tunaijadili leo kuhusiana na alhaya. Na kama alivyotukumbusha maukhti wetu kwamba alhaya ni kafani shar, ni kujizuia na kufanya maovu, lakini khajal kafani khair, ni kujizuia na kufanya mambo yalikuwa ni mazuri. Na miongoni mwa faida za haya ni kwamba mtu anapata mapenzi ya Allah, na pia anapata faida nyingine ambayo anaipata ni kuhusiana na tabia zake zinakuwa nzuri na imani yake pia inakuwa inapanda na anapata heshima katika jamii yake. Na miongoni mwa hasara ambazo anazipata kwamba Allah anamchukia, na akimchukia Allah basi malaika pia nao wanamchukia na binadamu wenzake pia wanamchukia. Endelea kuvitizama vipindi vyetu vya Istiqama Swahili TV.
Ulikuwa nami Shadia binti Ali, na si kuwa peke yangu, nilikuwa na Binta Al-Bahri, Asma binti Al-Bahri pamoja na Fatima binti Al-Bahri. Nikwambieni kwamba kwaherini hadi wakati mwingine.